History Films.
Mwanangu vipi? Hapo unaibia wanawake vipi kwani?
Sasa kwa nini unazibia njia?
Hapo wengine wanasema kweli.
Acha ushamba.
Wewe rudisha simu.
Simu nani?
Rudisha simu.
Simu nani?
Mwanangu rudisha simu.
Wewe. Wewe nani wewe? Ushamba usiingie kwenye anga zangu bora.
Rudisha simu. Rudisha simu. Yaani mwanaume mzima wacha kufanya kazi unaiba wanawake. Yaani mwanaume mzima wacha kufanya kazi unaiba wanawake.
Kwani vipi nini? Wewe hujui wewe? Wewe unajua huyo nani? Unajua umefanya nini? Hapo angalia baba wewe.
Wewe ndio umefanya nini?
Wewe mimi unajua. Wewe sio umenipiga.
Sio vile.
Wewe sio unipiga demu wako.
Ishapita siku ile au?
Apo.
Sasa kwani hawa vijana wana shida gani bwana?
Nisema kweli lakini hata sielewi. Lakini chukua kitu cha kawaida sana. Kwa sababu ni sasa yaani vijana kitu kidogo tu, yaani kitu kidogo wanachukulia kuwa kitu kikubwa sana. Mimi sijui tatizo liko wapi. Lakini usijali. Mimi niachie mimi. Hela zangu.
Kuelewa.
Sasa dogo. Kwanza nashukuru sana kwa kitu ambacho nashukuru sana. Lakini kwa hali ambayo tumekuja mara kwanza na sasa. Kusema kweli, nakushukuru sana. Bila shida brother.
Sasa kama vipi?
Ila kwanza
mimi na kikao cha Waislamu hapo inshallah.
Kama vipi baadaye basi. Shemeji.
Be.
Baadaye kwanza.
Sawa baadaye.
Kwa mpenzi wangu na kitu fulani unaishi sehemu gani?
Ah, usijali. Kuna siku nitakupeleka tu, usijali. Usijali. Nitakupeleka kuna wazazi wangu pia wataona.
Mwanangu jogo ile kwa ngumu sana.
Ah, jamaa
Mwanangu.
Yaani kweli mwanangu amepanda kinoma sasa. Nafanyaje mwanangu? Ni mtoto ndogo atupige sisi wakubwa dhima na akili zetu. Inatusukua akili mama kama yule.
Sasa ni kitu kimoja. Kwa sababu sisi tumeshindwa afu tuna majeshi mengi. Sisi tukamwambia bosi. Unaona naje?
Nani? Bosi wetu.
Eh, tukamwambia bosi jamani kubwa sana.
Hapo umeongea. Sasa ni mtoto mdogo atupige sisi wakubwa dhima na akili zetu. Inatusukua akili mama kama yule.
Sasa ni kitu kimoja. Kwa sababu sisi tumeshindwa afu tuna majeshi mengi. Sisi tukamwambia bosi. Unaona naje?
Nani? Bosi wetu. Hapa kubwa tupate bosi. Tukamwelekeza anaweza akatusaidia sababu
Yaani bangi yetu nene kabisa anataka tuangushe ni mdogo kama yule lakini yeye ni mtoto tai.
Ametayeni yule. Ni safari ameakanyaga lazima arinywe.
Ah!
Mwanangu hata hii iko vizuri.
Mwanangu Wewe mwanangu yaani yule tena mwambie bosi ameisha. Sasa sisi tunamwangamiza dogo ni yetu tunataka kwenda kuhangaika.
Ah, sasa limeisha. Ngoja kesho jioni tutakutana hapa hapa hapo. Mpango tuende kwa bosi
Basi kwa hiyo tumesema no yenu mwanangu. Mimi nipo hivi kidogo nitakukuta hapo.
Hapo mimi nipo hapa.
Mkuu, umeniita na nimeitikia wito wako, na sasa nipo hapa mbele yako nakusikiliza.
Kweli tumekuita na lengo letu la kukuita, kuna kitu nataka tukwambie leo hii. Kuna siri tunataka tukwambie kuhusu kifo cha wazazi wako.
Mamako alikuwa ni jini na babako alikuwa binadamu wa kawaida, na mamako alitokea kumpenda baba yako, na sisi tulijaribu kumzuia kwa jambo lile, lakini mamako kubali. Hapo ndipo walipoamua kufunga ndoa na wakaenda kuishi duniani. Sisi hatukuwa na kinyongo na yeye, tukaamua kumpatia pete ya kifalme ya majini. Pindi wanaendelea kuishi katika dunia, binadamu wakaja kujua kuwa kuna mtu. Sisi hatukuwa na kinyongo na yeye, tukaamua kumpatia pete ya kifalme ya majini. Pindi wanaendelea kuishi katika dunia, binadamu wakaja kujua kuwa kuna pete ya kifalme, na pete hiyo ina thamani kubwa sana, na ukiivaa pete hiyo unakuwa mtu mkubwa sana katika hii dunia. Wakaanza kupanga njama za kuwaua wazazi wako. Kipindi hicho wazazi wako walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni wewe. Wazazi wako wakauawa na majambazi. Majambazi wakaichukua hiyo pete ya kifalme, na sisi tukakuchukua wewe angali upo mdogo. Kuanzia sasa, hilo ndio jukumu lako kubwa. Hiyo sasa inatakiwa uitafute hiyo pete unalotakiwa kulifanya. Unaweza kwenda. Sawa?
Kumbe wazazi wangu wameuawa kwa sababu ya pete. Lazima nilipize kisasi. Lazima.
Kila siku ni nyumba hii. Somo napenda kulaumu tu.
Ah, bado kiswa bosi tunaelewa.
Mwanaume mikototilo, napata ile moyo kitu napenda. Napata ile kitu tight. Eh? Kaka ito hauna